Habari za Mwanza, mnaendeleaje na shughuli? Haya, mna changamoto gani? Nataka mniambie bana. Unajua saa nyingine huwa tunapita tu sisi, mnakaa mmekaa kimya, labda mna changamoto zenu. Nataka nisikie basi na mimi kwenu, wala msiogope yoyote, tuazungumze lolote. Jamani, ndio mnaogopa hivi wa Mwanza?
Mkuu,
Msogea hapa bana, wewe sogea. Muwe free tu. Mimi si mlinipigia kura?
ndio mkuu.
Sasa si ndio nimekuja kuwasikiliza. Haya.
Mkuu, changamoto yetu tunaomba terminal building Mwanza.
Ndio.
Terminal building tukipata na fence, basi mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Ndio. Kwani kandarasi anaendeleaje kwa sasa hivi?
Sasa hivi yanaendelea vizuri tu, lakini katika uendelezo kazi anazozifanya terminal building haipo.
Ndio. Ndio.
Naam.
Manager yuko wapi wa uwanja? Hebu eleza vizuri kuhusu hapo. Kwa sababu wakati fulani kandarasi alikuwa halipwi, tukasema alipwe pesa.
Yeah.
Ameshalipwa zote zile certificate.
Bado mheshimiwa hajalipa kwa.
Hebu eleza basi changamoto vizuri.
Asante sana. Changamoto tulionayo kwa Mwanza ni terminal building. Hatuna abiria wetu wanachangamana, wale wa nje na wa ndani wanachangamana kiasi ambacho kimataifa hairuhusiwi. Lakini changamoto nyingine kubwa tulionayo ni uzio wa kiwanja chetu cha ndege cha Mwanza. Mwanza ni kiwanja kikubwa, lakini hakuna uzio wa kuweza na kuzuia. Hizo ni changamoto kubwa sana kwetu. Tunategemea kabisa kwamba zile zitatuliwa.
Kwenye contract hii terminal building haipo
Haipo, haipo mheshimiwa.
pamoja na uzio.
Pamoja na uzio, sio changamoto kubwa.
Swala lingine la pili, jamani muwe free tu.
Swala la pili, Mheshimiwa Rais, ni kuzuia ndege za kwa ajili ya kubeba samaki.
Ndio.
Kwa hiyo linapunguza mapato kwa taifa na mapato kwa watu wote tunaotegemea uwanja kwa ajili ya maisha.
Ndege za kubeba samaki zimezuiliwa na nani?
Zimeacha kuja kwa sababu ya ongezeko la kodi, Mheshimiwa Rais. Kuna kodi iliongezwa, sasa hivi zinatua Nairobi, na samaki zinazotoka Mwanza zinalazimika kwenda kwa magari Nairobi. Kwa hiyo hapa tunakosa mapato.
Nairobi zinatozwa bei gani kodi, na hapa walikuwa wanatoza kiasi gani?
Hapa walikuwa wanatoza withholding tax 5%.
Na kule
Kwa Nairobi mheshimiwa, sijafanya uchunguzi, lakini wakasema kwamba kodi yetu ni kubwa Nairobi ni rahisi, kwa hiyo
sasa, si ndio mngechunguza mkajua kwamba kule ni kiasi gani na sisi huku ni kiasi gani, na tunaweza tukateremsha zaidi kuliko huko, alafu tukaona kama ndege zitaacha kuja.
tutafanya hivyo.
Lingine
Changamoto nyingine mkuu ambayo tunayo kwenye kiwanja ni hawa watu ambao wako kwenye eneo la kiwanja cha ndege. Kiwanja hiki kilipimwa mwaka 1987 na ramani ikapitishwa 2000, ramani ikapitishwa 2003, lakini
kawakuta watu wakiwemo.
inawezekana kuna wengine walikuwemo, wengine wamejenga, kwa sababu nyumba nyingi pia ni mpya. Ndio.
Basi ndugu zangu, mimi nimekuja kuwasalimu, nimeona nisiondoke bila kuwasalimu. Kuhusu hili jengo la terminal, nitalishughulikia.
Ndio. Asante sana.
Tutalishughulikia, tuangalie namna gani tunaweza tukatafuta fedha. Ni lazima uwanja huu tuujenge uwe uwanja mkubwa. Uwanja huu lazima uwe na hadhi na viwanja vingine vya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo mliachie pamoja na la uzio. Tutawasiliana na mkuu wa mkoa, tutaona nini.
Ndio.
Na bahati nzuri naibu waziri wa ardhi yuko hapa.
Ndio.
Kuhusu swali la watu waliovamia uwanja, lile ni complex, kwa sababu wakazi wanaokaa mle ni zaidi ya kaya 1900.
Ndio.
Kaya 1900 kuzitoa unazipeleka wapi? Tena bahati nzuri wote wale walinipigia kura, hakuna hata mmoja aliyeninyima kura. Sasa kunipigia kwao kura na kumpigia kura mheshimiwa hapa ndio tuwatoe. Kwa hiyo lazima tuiangalie yote kwa pamoja. Tutaangalia eneo mnalolihitaji ninyi la uwanja. Kama litakuwa eneo mlionalo ni kubwa mno kuliko eneo, tutawapunguzia lile tunawaachia wananchi nao wanakaa. Ikiwa wamevamia kwenye eneo ambalo mnatakiwa line ya uwanja wa ndege panahitajika, nalo tutaliangalia. Ila niwaombe wananchi wa maeneo hayo sasa wasiendeleze kwanza mpaka hili swala limalizike. Nilishamtuma waziri pamoja na naibu waziri, nasubiri ripoti yao. Lakini kiukweli hatuwezi serikali ya Chama cha Mapinduzi ikafikia hatua ya kuwafukuza Wananchi wenye kaya zaidi ya 1900. Uwanja ni wetu, wananchi ni wetu, ardhi ni yetu, na waziri wa ardhi na naibu waziri tena ni mwana CCM wa hapa hapa, na hao hao ndio walimpigia kura. Kwa hiyo ni lazima tuangalie utaratibu ulio mzuri zaidi. Sawa jamani? Ila wananchi msiendeleze kujenga mpaka hili swala litakapotatuliwa. Wapo ambao watakao kuwa kwenye eneo kabisa la ndege ya uwanja wa ndege lazima wataondoka, lakini wale ambao wako pembeni tutaliangalia, ni pamoja na eneo la jeshi na maeneo mengine. Kwa hiyo nazungumza kwa ujumla. Swali lingine ulisemaje? Ile la ndege hazitui hapa kwa sababu ya kodi, nitalifikisha kwa waziri wa fedha ili waliangalie kama hilo ndio tatizo waweze kulitafutia ufumbuzi. Ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Mvua zinanyesha, tuzitumie mvua kwa kufanya kazi, na Mungu awajalie sana. Ndio. Kwa hiyo swala la uwanja hili terminal inaweza ikakosti kiasi gani?
Kwa sababu walikuwa bado wanafanya.
Sasa mfanye evaluation, muangalie cost inaweza ikawa kiasi gani ili tuweze kutoa fedha mapema, tafute kandarasi mwanze kujenga terminal building ili watu wawe wanatua hapa, watu watengeneze biashara, wauze samaki na mambo mengine. Mungu awabariki, asanteni sana.